Maisha ya Mr. Chinese ni filamu yenye ucheshi ndani yake. Kutokujua Kiingereza leza. Mama yangu, kutokujua Kiingereza leo nimekosa mke. Nilimuona mdada nikamfata, nikamwambia dada, nimekupenda. Akanijibu kwa Kiingereza, I love you too. Mimi nikajua amenitukana kwa Kisukuma, ole ntumbafu. Ubishi wa wazazi zazi. Baba, bibi, tarehe 29 samtai kupiga kura.
Yeah.
Basi mrudishe baskeli za watu.
Hakuna.
Mrudishe baskeli za mama.
Hakuna.
Tamaa za wanawake, wanawake. Mara pa nikaamka nikakuta wanaume wote hawapo, wamesafiri kurudi mpaka miaka 30, alafu nimebaki mimi peke yangu. Hii. Wanawake kama najiona wakanililia, kaka, naomba niwe mpenzi wako, leta hela kaka, mtanikoma. Kutumia madawa ya kulevya levya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Michezo na burudani ndani. Hii. Na mimi siku moja akatokea mtoto wa mtu, Chinese, nina mimba yako. Hii. Kwanza nitalia, nitalia, nitatafuta sehemu nitaanza kulia. Hey.
Anko, kofia yako CCM hii hapa.
Wewe, koma, wewe, koma. Unataka watu wajue kuwa tunamiliki kofia ya CCM waje watuchomee nyumba yetu eti? Wewe urashoke, unataka kutuletea matatizo hapa? Watoto wengine ba. Wazee wote ukiachika hamna kuolewa, ukae nyumbani utulie.
Hakuna.
Ish, mbona pinga sasa? Kwa wewe na unataka kuolewa tena?
Yeah.
Aliyegundua simu za mkopo anajua kunyilisha hasara. Imagine kila siku unatoa hela kama unanunua unga. Huku akiacha tu kutaga, simu yangu inafungiwa. Nitaiba mayai ya nani? Mara pa tukaamka tukakuta wanawake hawaombi tena hela na wao wamepata za kwao. Kama najiona kwanza, mimi naacha na kazi, nikuzurura tu, nikuzurura tu. Sasa namtafutia nani hela wakati wanawake hawaombi hela na wao wamepata za kwao?
Hello.